Sio kweli? Tunaamini ya kwamba tunakuja kuwa na ushirika zaidi na Roho Mtakatifu. Amen. Tuna imani ya kwamba tunapokuja tunajongea mbele zake Mwenyezi Mungu na tunakuja kuishi na Baba yetu katika nyumba yake. Amen. Nani awezaye kuishi ama kuja mbele za Baba yake pasipo amani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tukawa na amani na furaha katika nyoyo zetu na kuyasahau mambo yote, ni kwa ajili ya wema na ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu uliopo na utakao kuja. Praise the Lord. Sijui kwa nini nasema hivi, lakini Mungu anajua. Kwa sababu kila wakati mimi namwambia Mungu, wewe Mungu nena na watu wako. Panua kinywa changu, tia maneno yako kwa wana wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nina imani ya kwamba kinywa ni changu, sauti ni yangu, lakini roho inayonena sio yangu. Amen. Ni Mungu anasema nawe, ni kwa ajili ya kukutia moyo na ni kwa ajili ya kukufurahisha. Amen. Na ni kwa ajili ya kukujenga, ni kwa ajili ya kukuinua, ni kwa ajili ya kukufariji, ni kwa ajili ya kukutakasa. Haleluya. Na nilipokuwa pale, nimefika pale, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaza sana niseme vipi na nianzie wapi. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kuwa nalo na neno la Mungu lakini haujui the starting point. Sio? Neno liko umeliandika, umelipewa, lakini the starting point ni Mungu. Haleluya. Mahali pa kuanzia na mahali pa kumalizia ni Mungu. Anakuanzishia na anaacha mtiririko wa roho wake aweze kuendelea. Amen. Na nilipokuwa pale ninawaza, naambia Mungu nitaanzia wapi? Haleluya. Nikasikia Roho wa Bwana ameniambia ya kwamba kabla nianze ama kabla aanze, tuanze pamoja, ya kwamba nimwambie mtu aombe neno hili. Ni kwa ajili ya wote ambao wanakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Wapeane mbele za Mungu. Wote wasiokupenda, wote wasiokujali. Bwana Yesu asifiwe. Wawe wako hapa, wawe wako kwingine, wasiokupenda na unajua hawakupendi, ama wasiokupenda na haujui ya kwamba hawakupendi, Mungu anasema uwapeane mbele zake. Kwa hivyo chukua nafasi hii sasa. Chukua nafasi hii kwa wote ambao wanaochuki na wewe, wewe ni chukizo kwao, hujawafanyia chochote, hujawatendea chochote, lakini wao wamechagua kukuchukia, wao wamechagua kukudharau, wao wamechagua kukuinukia, wao wamechagua kukukataa. Wewe hujachagua, lakini wao wenyewe wajichagulia kwako ya kwamba hufai kamwe kwao. Bwana anasema ya kwamba kabla ya chochote wakabidhi mikononi mwake, uachilie mikononi mwake asubuhi ya leo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama kuna mtu hakupendi, kama kuna mtu anakuchukia, kama kuna mtu hakuhitaji kwa njia yoyote ile, iwe ni maneno amekunenea, iwe ni chuki mwenyewe amekuonyesha, iwe ni kidole amekunyoshea, chochote ambacho kwa ishara yako pengine, chochote kile kwa mawazo yako pengine unaona ya Hawa watu wanipendi, huyu mtu anipendi, huyu mtu anijali. Wakabidhi mbele za Bwana asubuhi ya leo. Hata mimi na wakabidhi wa kwangu nisiowajua na ninaowajua mbele zake Bwana Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi asubuhi ya leo. Maana ni sauti kutoka kwa Bwana ya kwamba amewaona akiwa kwenye kiti chake cha enzi, amewaona, ametazama nyoyo zao, ameiona roho yao, na anaona asubuhi ya leo ya kwamba tukaweze kuwatua mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana, nawatoa kama dhabihu mbele zako asubuhi ya leo, nawaleta mbele zako mbele ya siku ya leo Bwana, maana kupendwa kuna gharama Bwana, kupendwa kuna furaha, kupendwa kuna amani, kupendwa kuna utukufu wake, kupendwa Yesu Kristo kunafurahisha moyo, kupendwa kunaweza kuwezesha mambo yakatendeka, maana upendo ni mzuri, upendo kupendwa ni kuzuri. Ila Bwana, ninasimama ni kwa ajili ya wale wasionipenda, ni kwa sababu unao mpango mwema juu na maisha yetu asubuhi ya leo. Ni kwa ajili ya kwamba umetupangia mema asubuhi ya leo. Ni kwa ajili Bwana unatujali asubuhi ya leo. Ni kwa ajili Bwana unatujali asubuhi ya leo. Ndiyo Bwana umetuita ili nyoyo zetu tusiwaze tena ni kwa ajili ya wasiotutaka, ni kwa ajili ya wasiotupenda. Ewe Bwana, wasiwe mzigo kwetu tena, maana leo ninawatoa kama dhabihu mbele zako ewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Maana ni agizo kutoka kwako ewe Bwana ya kwamba umewaona kutoka Sayuni, ya kwamba umewaona kutoka kwenye enzi zako, ya kwamba Bwana ulipokuwa unaangalia umewatazama na ukaona ya kwamba leo ni siku njema ya kwamba niweze kuwatoa kwako. Baba, wengine siwajui, lakini wewe unawajua. Wengine wanaweza kuwa wakaribu, lakini Bwana wanipendi. Wengine wanaweza kuwa ni wa mbali, lakini Bwana wanipendi Jehova. Wengine wanaweza kuwa ni wakaribu sana, lakini ikawa ule ukaribu sio kumaanisha ya kwamba nyoyo zao zinanipenda. Ewe ukaguaye moyo, ewe Mungu wa rehema, uonaye siri ya moyoni, mwenye kufika mahali pasiri pa moyo ambapo mtu yeyote hawezi akafika. Ewe Mungu wa rehema, Baba yetu na Mungu, ndipo Bwana tunawaweka mbele zako katika jina lako takatifu. Ewe uishie milele, ewe uangazie toka mbinguni katika jina lako, na wote wenye kutupenda jina lako litukuzwe katika maisha yao. Bwana uwabariki katika neema zako. Asante Kristo Mfalme, in Jesus name. Haleluya. Sijui kwa nini Mungu akalipenda hili asubuhi ya leo, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye ajuaye, afanyaye, atendaye, mwenye kuamua na mwenye kuzingatia, jina lake litukuzwe na litendeke kwake yeye na kwetu sisi kama vile alivyotaka na vile inavyompendeza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako, msalimie mwenzako na umwambie karibu sana katika ibada ya second service in the mighty name of Jesus Christ. Na umwambie furahi katika Bwana siku zote. Mwambie furahi katika Bwana siku zote, na nakwambia furahi. Rejoice in the Lord all the time. And I say rejoice. Hallelujah. Memwambia mtu arejoice kweli.
Iambie nafsi yako sasa, ifurahi katika Bwana siku zote. Mwambie nafsi yangu, sikia, furahi katika Bwana siku zote, na ninakuamuru furahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, kusifu kwa kukufurahisha? Haleluya. Si Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, ningekuwa mwana siasa, hivyo ndivyo kweli mngelijibu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama hutaki, si ujilazimishe tu Yesu asifiwe ndani yako. Haleluya. Lazimisha tu Yesu asifiwe ndani yako. Yesu asifiwe maishani mwako. Yesu asifiwe kwa kila jambo maishani mwako. Haleluya. Hata kama hujazoea Yesu kusifiwa ndani yako, Yesu asifiwe katika maisha yako, katika jina la Yesu. Watu wakikuona waone Yesu. Watu wakikuangalia waone Yesu katika maisha yako. Watu wakikuangalia waione kazi ya mikono ya Kristo katika maisha yako. Haleluya. Hata kama hujazoea, simruhusu Yesu kazi ya mikono yake ionekane katika maisha yako, maana haujakamilika, haujaumbika, uko katika safari ya kutengenezwa, uko kwenye safari ya kujengwa, uko kwenye safari ya kusafishwa kama vile dhahabu inavyosafishwa. Simruhusu Bwana akusafishe, simruhusu Yesu, hata kama upo katika moto, hata kama utapitia kwenye moto mwingi, si hata dhahabu ili iwe dhahabu kamili, lazima ipitishwe katika moto, lazima isafishwe, lazima ing'arishwe, ili ikaweze kuitwa pure gold. Bwana Yesu asifiwe. Sikubali Yesu, hata kama utapitia kwenye moto, lakini kazi ya mikono ya Mungu ionekane katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa tutoke tukiwa dhahabu. Lazima tutoke tukiwa dhahabu njema, tutoke wana wema wa Mungu, walio majasiri, wenye imani, wenye kushinda vita katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Yesu, hata kama matendo ya mwenye haki ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu humpa haki, si ni kweli? Mungu humshindania. Haleluya. Haki husimama. Bwana Yesu asifiwe. Sikubali tu, sema Yesu nakubali kazi ya mikono yako ionekane kwangu, na neno lako likafanyike mwili kwangu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Neno la Mungu liletao uzima, neno la Mungu liletao uhai, neno la Mungu liletao nguvu, neno la Mungu lenye kuamsha, neno la Mungu itiao uhai, neno la Mungu linalobadilisha, neno la Mungu linalookoa, neno la Mungu linaloinua. He Bwana, neno hili lifanyike mwili kwangu na liwe hai, Wa kweli ambaye Mungu anatamani, ambaye Mungu anataka kuishi na yeye, ambaye Mungu anataka kutumia siku zake zote zile atakazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ajabu ni kwamba siku ya mwisho tutapewa mili mpya. Haleluya. Ajabu ni kwamba siku ya mwisho Bwana atatupa mili mpya, atatufanya kuwa wepesi, tutabadilishwa, tutafanana naye, roho zetu zitafanana na roho ya Kristo na roho ya Mungu aliyeitwa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wokovu huu ni wa watu wote. Haleluya. Injili hii ni ya watu wote, sio ya wale ambao wamekomaa katika roho. Haleluya. Sio ya manabii, sio ya makuhani. Haleluya. Injili ya Kristo ni ya watu wote. Haleluya. Ni ya kila kiumbe alichokiumba Mungu, maana hata neno linasema na viumbe vyote na vimsifu Bwana. Viumbe vyote vimsifu Bwana. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu ni neno la watu wote, ya viumbe vyote alivyovifanya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Naona masaa yangu imesonga, lakini nitanguzia kidogo. Tutaweza kuendelea Jumapili ijayo. Haleluya. Na leo ningependa Bwana akaweza kutufundisha kuhusu unabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unabii kwa siku za kale na unabii wa siku hizi? Na Mungu anasema nini kuhusu roho hii ambayo ni roho ya unabii? Na ni kwa kina nani ambaye Mungu anataka waweze kuwa na roho hii? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na je, mimi ninaielewa roho hii ambayo ni roho ya unabii? Haleluya. Na ndiyo nini katika maisha ya mwanadamu? Ndiyo nini katika maisha ya wale ambao wameitwa na wamechaguliwa kuurithi uzima wa milele? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaandika hearing the voice of God in a noisy world. Haleluya. Vile ambavyo wewe unaweza ukasikia sauti ya Mungu hata katika ulimwengu ambao umejaa kelele za kila aina. Haleluya. Maana katika dunia hii nimejua kila kitu kinazungumza. Haleluya. Si ni kweli? Everything. Yaani katika ulimwengu ambao umejaa kelele, kila kitu kinacho sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kitu kinajua vile ambavyo kinaweza kuzungumza na kile kingine. Haleluya. So the desire, the test and the follow. Andika hivyo. After kuandika hearing the voice of God in a noisy world, weka stroke the desire, the test and the follow, walking in a biblical prophecy. The desire, test and follow, walking in biblical prophecy. Na uweke ka star, God still speaks. Unajua ni sikitiko sana kwa mwana yeyote wa Mungu kuishi maisha ambayo haisikii sauti ya muumba wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuishi, unajua hata baba bubu huzungumza na watoto wake na wanamuelewa, wanajua anasema nini. Na Mungu baba yetu sio bubu. Sauti yake ni kuu kuliko sauti zote, yapendeza kuliko sauti ya kiumbe chochote alichokifanya. Lakini ni ajabu ya kwamba hatujui Hatusikii, hatuoni na hatujui lini Mungu ananena nasi. Tupo lakini hatuna mawasiliano kati yetu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ushaisikia sauti ya Mungu katika maisha yako? Haleluya. Nimekutana na watu wengi, wachungaji, maevangelist, bishops, na wengi wananiambia wao huwa hawasikii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisikia kila wakati, alikuwa na fellowship na baba yake wakizungumza kila wakati, kila wakati, akijua, akifahamu sauti ya baba yake. Lakini sisi tutakuwaje wana wa Mungu tusiyeifahamu na kuisikia sauti ya Mungu, ya kwamba tutawaendea watu wengine ili watuambie Mungu anasema nini kutuhusu? Haleluya. Na hiyo njia ya kutokuwa na mawasiliano na Mungu imewezesha watu wengi kupotea, kwa sababu wanatafuta kwa wengine sauti ya Mungu aweze kuongea na wao. Je, tuko mbali sana na Mungu ama hatuna imani ya kwamba Mungu ananena na viumbe wake? Haleluya. Wakati mwingine huwa nafikiria ya kwamba kuna vile viumbe wengine, kuna vile wanaweza kuwa wanaongea na Mungu wao kwa njia zao wenyewe na wapomuelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanao njia zao za kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Maana lazima andiko litimie ya kwamba viumbe vyote vimsifu nani? Mungu. Kwa hivyo kumaanisha chochote alichokiumba Mungu kinamsifu Mungu. Na Mungu huziona na kuzifuata zile kuzifahamu na kuziona zile sifa. Haleluya. Kwa hivyo wakati unaposikia unabii haswa, unaelewa unabii kuwa nini? Kwa sababu lazima tujue unabii ni nini. Na watu wengi hawapendi unabii, lakini wanapenda kutabiriwa. Si ni kweli? Si makanisa ya leo, kanisa inabamba wakati ambapo unapata kuna watu ambao wanajawa na roho na wanaanza kufanya nini? Unasikia wameanza kutoa unabii. Kwa hivyo naomba tuelewe unabii ni nini. Mtu yeyote anaweza akajitolea akatuambia unabii ni nini. Unaelewa unabii nini? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujitolee tuweze kusikia mawaidha tofauti ya kuhusu unabii. Pamela, wakati unasikia unabii ama unasema watu walijawa na roho na wakaanza kutoa unabii, unaelewa unabii kuwa nini?
Yangu naelewa unabii hivi ni to foretell the things that will happen in the future.
Thank you.
Kwa maoni yangu, kuwa prophecy ni kupata ufunuo fulani wa tukio ambalo linaweza kuwa linaendelea, tukio ambalo limefanyika ama tukio litakalofanyika kupitia kwa divine information ama speaking kutoka kwa Mungu. Lakini pia kuna wale wengine ambao bado wanakuwa na wanatoa prophecy lakini ya uongo, kupitia kwa maneno ya giza. Lakini sasa hii prophecy ya pili hiyo nimenena ni false discernment. Kwa hivyo katika prophecy hii ya kwanza nimenena, unapata kutoka the divine, that is kutoka kwa Mungu.
Amen. Emmanuel.
Ya, na mimi katika upande wangu naona naufahamu unabii kama kuonyeshwa katika hali ya kiroho mambo ambayo yanaendelea na mambo ambayo yatafanyika wakati ujao.
Je, ni kila mtu aliye na uwezo ama ameitwa kuwa nabii? Mchungaji.
Kulingana mimi, sio kulingana mimi, but katika Biblia tunaona katika 2 Peter chapter 1 and verse 21 ikisema kuwa prophecy haikuja from the will of man, but prophets spake ama waliongea as they were led by the Spirit of God. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuwa unabii wa kweli unatoka kwa Mungu, from the will of God. Na kama vile Biblia inavyosema pale katika 2 Peter chapter 1 verse 21 ni kuwa wale wote ambao walitabiri ama walitoa unabii walikuwa under the control of the Holy Spirit. Kwa hivyo it was not their will but the will of God. Asante.
Thank you. Nyinyi wote mmejibu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, na mwingine atufungulie Joel chapter 2 28, na mwingine Acts 2:17. 28, Acts 2:17.
Wakorintho wa kwanza. Jitahidini kuwa na upendo, vilevile fanyeni bidii ya kupata vipaji vingine vya kiroho, hasa kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu. Mwenye kunena lugha geni hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Yeye hunena kwa nguvu ya Roho mambo yaliyofichika. Lakini mwenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu husema na watu kwa ajili ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo.
Amen. Kwa hivyo unabii ni kipaji cha Roho Mtakatifu. Kipaji hiki kazi yake ni kujenga, To strengthen, to encourage and to comfort. Si ni kweli? Kwa hivyo unabii ni kipaji ambacho kazi yake kinafanya nini? Kinajenga, kinatia moyo na kinafariji. Hiyo ndio prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unabii, Bwana Yesu asifiwe. Unabii sio foretelling. Bwana Yesu asifiwe. Unabii sio definition, sio spirit of divination. Unabii sio maono na sio ndoto uliyoiota alafu ukasema haya maono niliyoyaona naenda kuyatoa kama unabii. Unabii sio kwa siku ya Jumapili. Unabii ni kwa ajili ya siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Yaani unabii ni wa kila wakati, siku yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Unabii, Bwana Yesu asifiwe, sio ya watu specific. Unabii ni ya watu, ni ya watu wote. Mtu huwezi ukawaza kitu ama unajua kuna siku hizi mtu anasikiza news ama unaingia kwa internet unasikia vile utabiri mbalimbali umetolewa, alafu unaunganisha pamoja the common ile ambayo watu wameongelea sana, alafu unasema ya kwamba ninatoa unabii, Mungu amenionyesha hiki na hiki na kile. Bwana Yesu asifiwe. Unabii hauongelei mambo yaliyopita. Tumeona unabii kazi yake ni kwa ajili ya kujenga, to strengthen, to encourage. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuweze kutofautisha unabii wa Mungu na ile michezo ambayo inaendelea wakati huu ambao tu katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unabii wowote ule lazima umlenge Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wowote lazima uwe unamlenga Kristo, uwe wa kufariji moyo, uwe wa kutia na kujenga. Si unapewa unabii unakuwa huwezi lala kwako kwa nyumba, ama unaama. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaambiwa, unatolewa unabii, unaambiwa nimeona hapo kwa nyumba yako kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu ndio inawakula, hiyo kitu ndio inawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yani inakuwa ni hali ya kutia uoga. Bwana Yesu asifiwe. Na hata siku hizi unaambiwa, unapotolewa unaambii, siku hizi unalipia unabii. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujaona watu wakilipia ili watabiriwe? Hujaona watu wakilipia ili watolewe unabii? Bwana Yesu asifiwe. Unalipa utolewe nini? Huo si unabii. Amka mahali ulipo, funguka macho mahali ulipo. Tumesoma vizuri ya kwamba unabii ni kipaji cha Roho Mtakatifu ambayo kazi yake ni kwa ajili ya kutia nguvu, ni kwa ajili ya kufariji. Haleluya. Na ule unabii unafaa kuwa ni wa kumtukuza nani? Mungu. Kwa mfano, Aseme hapa kuna mtu ambaye anauoga ni kwa sababu ya kitu fulani. Roho wa Bwana anasema usiogope. Yuko pamoja na wewe, atakushindania. Ama kwambie imekwisha. Je, si unakuwa encouraged? Si unasikia umetiwa nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoambiwa pale nyumbani kuna kitu pale, kuna vinyango pale na inahitaji 12,000, na usipotoa hiyo kitu itawamaliza, ndio imekula wengine, kwanza wewe ndio unalengwa. Sijui kama umeona vitu kama hizo, ya kwamba kwanza wewe ndio wanakutafuta sana. Ndugu, usipoharakisha naona kinaenda vibaya. Hata naona ukipatwa na kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unaambiwa unajua Kamau? Unajua Kamau? Unaweza kuwa umkumbuki Kamau, lakini najua vizuri Kamau unamjua. Si wewe unafanya biashara? Halo? Ndio Kamau ndio anamaliza biashara. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ile kitu siku hizi watu wanilinganisha na unabii. Na ukitoka hapo unaenda unashikia Kamau upanga. Hutaki kuona Kamau. Naambiwa umeona ule mwanamke ambaye ni mwembamba hivi, mwembamba mrefu mkonde, huyo huyo naona 50, naona 20. Unakumbuka ukimpatia 50? Huyu akumbuki. Huyu akumbuki. Kanisa mnasema nini? Akumbuki. Mmeona mambo kama hayo yakipotosha, yakibomoa, yakitenganisha na hata kumaliza boma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaulizwa nani huwa anafagia kwa mlango yako kila asubuhi ukienda ushago? Na huyo pia unafagia kwa mlango yako kila asubuhi ni mama yako. Ndiye anafagia kwa mlango yako kila asubuhi. Unaambiwa unakumbuka ule mwenye anafagia hapo asubuhi. Halafu akimaliza kufagia anaenda anasimama kwa kamti kingine anajitia hivi. Umemjua? Bwana Yesu asifiwe. Na kisha kwambia unasema, hey, yule mtu mwenye kufagia si ni mama tu, ama pengine ni mke wako. Unaambiwa unajua mke wako sio vile unamjua. Sasa nataka utengane na bibi yako na mna watoto, mfanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona unabii ni kwa ajili ya kujenga. Wakati unapoambiwa ni mke wako, Bwana Yesu asifiwe. Ama unaambiwa ni mume wako, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kujenga pale, si pale boma imeisha. Yule mzee ataanza kukataa kupikiwa na bibi, anaanza kuingia jikoni, anaanza kujipikia, anaanza kujifulia nguo. Yuataki ufanye nini? Amalizwe. Si ni kweli? Anajitoa na anaanza kuishi na mke na mume wake kama mtu wa kawaida, na anaanza kusema, anaenda kwa anaambia, nataka unimalizie huyo bibi. Wapo leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaona nabii kazi yake ni kuua. Lakini leo hii unasikia nataka uniangalilie mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niangalilie nani? Mimi hata ukija kwangu, by the way, usiwahi choka. Haleluya. Ati nikuangalilie. Nikuangalilie nini? Ama napitia hivi na hivi na hivi, nataka uniambie nani ananifanyia hivi. Wewe yako ni ujue nani anakufanyia, ama ni ukombozi, umpokee Yesu, uishi na Yesu, maisha yako yabadilike, umuone.
Maarifa. Wewe unaitishwa 30,000, 50,000. Mbona uende ununue mbuzi ulete kwako zizaane. Bwana Yesu asifiwe. Unapea mtu aendelee na kukudanganya na kutawanya familia yako na kuharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anakuweka uadui na bosi yako. Unakuambia huyo bosi huyo ni wa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Hata atakutoa kafara usipoleta hii pesa. Leta nikutenganisha na yeye. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe juu unataka kutenganishwa na yeye, unafanya nini? Wapendwa katika Kristo, naomba tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuamke katika roho na katika usingizi mzito ambao tumelala, ili tukaweze kufanyika wanabii wa Mungu kama vile ambavyo katika kitabu cha Yoeli. Bwana Yesu asifiwe. Tusomewe Yoeli 2:28. Haleluya. Na mwingine afungue Mathayo 2:17. Ambia mwenzako amka wewe katika usingizi mzito. Wacha kudanganywa. Utadanganywa mpaka lini? Acts 2:17. Utadanganywa mpaka lini? Utaharibu pesa yako mpaka lini? Utavunjiwa boma mpaka lini? Utapotezewa maisha mpaka lini? Ambia mwenzako wewe, amka wewe. Wacha mchezo ulio nao. Amka, jua kusudi la Mungu la maisha yako. Wacha kudanganyika. Tuko katika siku za mwisho. Maana Biblia inasema ya kwamba wengi watakuja kwa jina langu, watasema mimi ndiye nabii wa kweli ambaye nimebaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sio kwa ajili ya kujenga, Bwana Yesu asifiwe, sio kwa ajili ya kufariji, kama sio kwa ajili ya kuponya moyo, hafai kitu katika roho yako, hafai kitu katika ufalme wa milele, hafai kitu, ni kwa ajili ya siku zako zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Ama bado unataka kuenda kunini, kutolewa kitu yenye unaona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunataka vitu ambavyo tunaona sana kuliko vile ambavyo tuvioni. Na Yesu akamwambia Tomaso, na alaniwe nani? Mtu ambaye afanye nini? Aamini. Maana yeye alisema ya kwamba hawezi amini ya kwamba ni Kristo mpaka aweke nini? Vidole vyake kwenye madonda ya Kristo, mahali alipotiwa misumari mikononi, miguuni na mkuki kwenye ubao. Akasema yeye hawezi amini kwanza mpaka aone na atie. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ndio huyo wa kutaka kutia kidole ili uamini? Bwana Yesu asifiwe. Maana tabia ya kutia kidole kidole ili uamini, utapotea na utapotezwa na utampoteza Kristo wa maisha yako, na utapatikana ukitangatanga na kutembea ukitafuta uzima usiopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameuza vitu vyote walivyo navyo wakitafuta kitu ambacho wewe umeitwa kuwa, kitu ambacho wewe unaweza ukafanyika. Haleluya. Wacha tusikie Yoeli anasema nini.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Nitaimimina roho yangu ya wote wenye mili,
na wana wenu waume kwa wake
na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
watatabiri.
Haleluya. Your sons and your daughters will prophesy. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wazee wenu wataota ndoto
Your old men will dream dreams.
na vijana wenu wataona maono.
Your young men will see visions. Haleluya. Uliza mwenzako, who are they? According to Joel. Hallelujah. Your sons and your daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. And your young men will see visions.
Hallelujah. Who are they? Who are the sons and daughters that God says will prophesy? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani hao ambao wanasemekana ya kwamba na wazee wataota ndoto? Na the young men will see visions. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno ya utabiri ni ya the sons and daughters. Haleluya. Na mimi nasema ya kwamba we are his sons. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumpokea Kristo sisi tumefanyika wana. Haleluya. The sons and the daughters will prophesy. Je, wewe sio the son? Haleluya. All the believers, wote ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Haleluya. Na mafuta ya Roho Mtakatifu na uvivio wa Roho Mtakatifu ukawashukia, ukaishi ndani yao. Wale ambao wamezaliwa upya kwa Roho Mtakatifu, ndiyo Yoeli anasema ya kwamba wataprophesy the sons and the daughters. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haujafikia lengo la kuota ndoto. Haleluya. Maana ndoto ni ya wenye hekima. Wanapoota wanaelewa lugha ya rohoni inasema nini. Haleluya. Lakini utabirio ni ya wana wa Mungu, wale walioitwa wana, na wanapokomaa, haleluya, wanapojawa na wisdom, wanapojawa na knowledge, haleluya, now they start dreaming. Haleluya. Wanaanza kuota ndoto. Ndoto ni za wenye busara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanazielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu ukiwa mwana akikuotesha hautaweza kuelewa. Utatembea kila mahali ukiuliza watu, niliota hivi, niliota vile. Haleluya. Lakini sielewi. Haleluya. Lakini wale ambao ni wazee, wale ambao wamekomaa, haleluya, hao ndio waota ndoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tuko young, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, tunaona visions, tunaona maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani anajisikia kuwa young in the spirit? Nani anasema anahitaji Mungu? Nani anasema I am poor in the spirit? And the poor in the spirit, they will see visions. Haleluya. Sijui unajiona kwa kategori gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the King of Kings and the Lord of Lords. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, unaona masaa zangu zimekwisha na mniambii. Haleluya. Naomba tukomee hapo. Lakini tafakari, ningekwambia vile ambavyo Biblia inaendelea kusema ya kwamba vile ambavyo wewe unafaa na umeitwa to desire these gifts, kwa sababu ni kipaji cha kila mtu. Haleluya. All the believer, you prophesy kwa maisha yako na kwa maisha yako, kwa sababu Mungu amekuumba ukiwa prophet. Haleluya. Mungu amekuchagua kuwa nabii wa maisha yako. Haleluya. Ili wewe mwenyewe ukaweze kujitia nguvu, ili wewe mwenyewe ukaweze kujifariji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe mwenyewe ukaweze kujitia moyo, ukaweze kujijenga katika imani kwa kumkubali Kristo, kumpokea Yesu Kristo, kumwaminia Yesu Kristo. Haleluya. Ambaye nabii ambaye yuko tayari kusimama, ambaye anasikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Maana wakati ambapo nabii anaponena, haneni mawazo yake mwenyewe, ananena wazo la Mungu, haneni kwa kinywa chake, ananena kwa sauti.
Chague kati ya watu wengi, maana Bwana mimi nimezaliwa kuwa nabii. Leo hii Bwana sihitaji mtu yeyote, naomba nikafanyike nabii, maana umesema ya kwamba kila mmoja na awe na wito huu wa kufanyika kuwa nabii. Kila mmoja awe na wito hii, kila mtu atamani, maana tumeambiwa vingine vinaweza ni vya kuwafaidi wengine, lakini hii ni ya kufaidi maisha yako ya kila siku, ya kujifariji na kuleta ufunuo wa Kristo, kuexist and kumanifest in your life. Hallelujah. Pray and ask God for this gift. Omba Bwana, omba Mungu akupe kipaji hiki katika jina lake takatifu. Mwambie Bwana, naomba roho ya unabii ingie ndani yangu. Nimedanganywa siku nyingi, mara nyingi, ila naomba leo hii Bwana, leo hii ikaniingie mimi nikaweze kutabiri ni kwa ajili ya maisha yangu, na nikaweze kutabiri maneno ya Kristo iletayo uzima katika maisha yangu, iletayo uzima katika mwili wangu, iletayo uzima katika roho yangu. Haleluya! Na wote tunaomwamini Yesu na kuamini katika roho hii na kipaji hiki cha Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Mtukuze Bwana na umuinue Bwana. Haleluya! Wala moyo wako usifadhaike. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu, naomba roho hii ikawe ndani yangu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba sitadanganyika katika siku hizi ambazo ni siku za mwisho, niishipo mimi na atawalipo Kristo katika maisha yangu, nisidanganyike katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema ya kwamba hata kama kuna utabiri, yapimeni maroho. Amesema usikipuuze kipaji hiki, lakini ni vyema ukaipima kila roho yenye kunena neno ya unabii juu ya maisha yako. Na kama kuna mtu hawezi kudanganya, ni wewe mwenyewe mpendwa. Hauwezi ukajidanganya. Haleluya. Kwa hivyo hakuna nabii mwema kuliko wewe mwenyewe, maana wewe hauwezi ukajidanganya, hauwezi ukaidanganya nafsi yako, hauwezi ukaidanganya roho yako, na hata maisha yako mwenyewe hauwezi ukayadanganya. Haleluya. Na kama kuna mtu anajua maisha yako ni wewe mwenyewe. Haleluya. Hakuna mwingine anayekujua kuliko Mungu na wewe mwenyewe vile ambavyo unajijua. Kwa hivyo hakuna nabii mkubwa kukuliko wewe, na ndiyo maana leo hii Mungu anakuita ya kwamba ukatamani hili, ya kwamba ukafanyike nabii, nabii wa maisha yako, ambaye utaweza kujifariji, ya kwamba utaweza kufariji moyo wako, utaweza kuokoa moyo wako, utaweza kujenga maisha yako, utaweza kujijenga mwenyewe. Hakuna unabii mwingine unaweza kukujenga kama ule unaotoka kinywani mwako wewe. Amini leo, kama ilivyo katika kitabu cha Yoeli 2, ya kwamba Roho wa Bwana ameachiliwa kote kwa wale ambao wanaamini, wale ambao wamefanyika kuwa wana. Roho wa Bwana ameachiliwa ili ukaweze kuona maono, ili ukaweze kutabiri, ili ukaweze kuota ndoto. Hallelujah. Praise the living God. Naomba hata tukiachana, nenda ukamwombe Mungu ni mwaminifu. Mwambie Bwana nifanye kuwa nabii, nabii wa maisha yangu na nabii wa maisha ya watu wengine. Niwe nabii mkubwa katika taifa hili la Kenya. Haleluya. Nabii Mungu hajakuambia uache kazi zako ama mambo yako. Haleluya. Ni wito Mungu amekuita. Ruhusu kipaji hiki kizalike ndani yako. And from today start prophesying good things katika maisha yako.
Za kukujenga, za kukuinua, za kukufariji. Nawe utaona mabadiliko katika maisha yako. Maana roho ijengao inatoka kwa Mungu. Ni Mungu mwenyewe ambaye atakuwa amehusika, ni kwa ajili ya kukujenga wewe, to strengthen you, to comfort you and to encourage you katika maisha haya ambayo Mungu amekuitia kuishi. Haleluya. Haleluya. Je, umebarikiwa? Je, mtu yeyote ungependa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Maana prophecy is for the sons and daughters of God. Na wana wa Mungu, sons, wana wa kiume na wa kike, the believers, ni wale ambao wamempokea Kristo. Haleluya. Je, ungependa kuwa nabii wa maisha yako? Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akukaribishe kwenye ufalme mpya na kwenye uzima mpya na kwenye maisha mapya, ambaye Kristo ndiye kiongozi, ndiye mwelekezi na ndiye mganga unayemtafuta. Mganga anamaanisha daktari wa maisha yako. Haleluya. Mtu yote ungependa kumpokea Yesu ama kurudilia wokovu, pengine ulianguka na ungependa tena kurudilia wokovu huu, pengine ulijikwaa ukaanguka, ama unaamini Kristo na hakuna yeyote ambaye ashai kuongoza kufanyika mwana. Haleluya. Ama hakuna mtu Kristo na mpende Kristo ambaye tutamtumikia Mungu kwa hili. Haleluya. Tukianzia kwetu na hata kwa wengine na hata kwa taifa na hata kwa dunia nzima. Haleluya. Maana tutakapotabiria ulimwengu, ulimwengu utabadilika. Tutakapotabiria taifa, taifa litabadilika. Tutakapotabiria familia, familia zitabadilika. Na tukijitabiria sisi wenyewe, nasi pia tutabadilika. Tutabadilishwa na Mungu na tutakuwa wema na tutakuwa vile ambavyo Roho wa Mungu atakuwa amenena nawe kujihusu wewe mwenyewe. Amen. Tumpe Bwana sifa. Naomba tumpigie Kristo. Wangapi wanasema tuendelee na somo hii Jumapili ijayo? Wangapi ungependa kujua sana kuhusu nabii?